Karibu Kifanga TV. Kifanga TV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante.
Naam, karibu Kifanga TV. Hapa ndipo mahali pekee ambapo utapata kila unachokihitaji kuhusiana na mkoa wa Njombe, Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa tumekuwa na taratibu wa kukuletea baadhi ya vivutio vya utalii mkoani Njombe. Leo ni zamu ya Mpanga Kipengere iliyopo mkoani Njombe, lakini pia inagusa kidogo na mkoa wa Mbeya. Ukihitaji kujua historia nzuri na historia tamu ya Chifu Mkwawa, basi tembelea hifadhi hii ya Mpanga Kipengere. Hapo utakutana na taarifa nyingi sana za Chifu Mkwawa, tena ni za ajabu na za kushangaza kidogo. Hivyo ungana na sisi Kifanga TV kwa sababu tumeandaa kila kitu kuhusiana na Mpanga Kipengere. Tutakuonyesha mapango ambayo Mkwawa alikuwa anafichama, lakini pia kuna mchwa. Inasemekana mchwa hawa walitumika kuleta taarifa ya kifo cha Chifu Mkwawa mara baada ya Mkwawa kufariki. Basi kuna mchwa ambao walileta taarifa kwenye haya mapango ya kwamba chifu amefariki. Lakini pia tutakuonyesha majani ama maua ambayo yanatumika kwa ajili ya kumrudisha mpenzi. Kama una mpenzi wako amekukimbia, kama una mpenzi mlitengana, ameenda mbali na unatamani kurudiana naye, huku Mpanga Kipengere kuna majani ambayo hata hutumii nguvu, ni kuyagusa tu na kuyanuizia kile ambacho unakihitaji kuhusiana na mpenzi wako na atarudi. Lakini pia tutakuonyesha maporomoko ya maji wanaita waterfalls, ambazo kikawaida kwa nchi hii ya Tanzania naweza nikasema haya maporomoko ya Mpanga Kipengere ni maporomoko mazuri sana ambayo yatakuvutia na utayatazama hapa hapa Kifanga TV. Lakini pia kuna aina ya miamba mitatu nayo tumeiandaa vizuri kabisa hapa hapa Kifanga TV utaiona. Cha kufanya kama ndo kwanza unakutana na YouTube channel hii, naomba subscribe hapo chini, weka notification on ili usipitwe na taarifa zote ambazo tunaziweka kupitia YouTube channel hii. Haya ni baadhi tu ya maeneo ya Mpanga Kipengere. Tukianzia hapa getini ambapo ndipo tunaingilia katika hifadhi hii ya Mpanga Kipengere katika barabara ya kutokea Dar es Salaam na kuelekea Mbeya. Hili ndo geti la kuingilia katika hifadhi hii ya Mpanga Kipengere. Geti hili linaitwa Chafukwe. Hapa ndipo safari ya kuelekea kwenye hifadhi hii inapoanzia.
Hello, kwa jina naitwa Separatus Laurent, ni mwongoza utalii katika hifadhi hii ya Mpanga Kipengere. Karibu sana. Hii ni Tawa, hii ni Mpanga Kipengere. Hapa tulipo tupo kwenye viewpoint ya Mpanga Kipengere au viewpoint ya Kimani. Kwa nyuma, mtazamaji, unachokiona hapo ni maporomoko ya Kimani. Haya ni maporomoko ambayo ni mazuri na yanavutia kwa wageni wetu. Kwa ufupi, haya maporomoko yetu yana urefu wa mita 250, lakini upana wake ni mita 85. Kwa hiyo ni marefu kutoka chini mpaka juu ndo mita 250. Kwa hiyo ni maporomoko mazuri ambayo katika maporomoko unaweza kufanya mambo mazuri mengi sana. Kwanza unaweza kuogelea hapa chini, kuna dimbwi ambalo au bwawa ambao unaweza kuogelea. Lakini vivyo hivyo tu kuna kuchezea maji. Unasema maji yanatiririka kule kwa juu, unaweza ukachezea maji. Lakini pia bila kuishia hapo, unaweza kufanya massage ya maji. Kwa ni sehemu nzuri. Lakini hapa vile vile ndo kuna pango la Chifu Mkwawa. Karibu sana Mpanga Kipengere, karibu sana Kimani Waterfalls. Asanteni.
Imkiki Tanzania Limited ni wauzaji na wasambazaji wa mbao aina zote ndani ya nchi na nje ya nchi. Ofisi zetu zinapatikana Ubungo, Dar es Salaam, na mkoani Njombe tupo Makambako. Kwa mahitaji ya mbao zenye ubora na mbao zenye viwango, karibu kwetu Imkiki Tanzania Limited. Tumesajiliwa na tupo tayari kukuhudumia. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye 0768 74 7652 au 0657 36 1778. Usijiulize tena kuhusu mbao, tutumie sisi Imkiki Tanzania Limited. Popote tunakufikia.